Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ya leo inahusiana na mada ambayo ni sensitive kidogo. Ni mada ambayo ameizungumzia leo Diamond Platnumz mara tu baada ya kuulizwa swali na wakina Lil Ommy pale Wasafi, ambapo alikuwa anafanya exclusive interview kufuatia kwa release ya EP yake ambayo inakwenda kwa jina la 4, yani First of All, ambapo Diamond Platnumz bwana amepigwa kidogo, amepigwa ile throwback swali ambalo kidogo ni la muda tokea mwaka jana mwishoni, ambapo kulikuwa kuna incident ambayo ilitokea kati yake yeye na Harmonize, ambapo Harmonize bwana yeye Diamond mara tu baada ya Rayvanny kwenda kufanya show na Maluma kule Ulaya, ni kwamba Diamond bwana aliposti show hiyo, alafu akaandika pale maelezo kwamba vijana, kwanza kabisa alimsifia sana Rayvanny kwa hatua hiyo ambayo aliipiga, alafu pale chini bwana akaandika kwamba vijana wafanye kazi, watumie mziki wao kwa ajili ya kujitangaza na vitu vingine kama hivyo, ili wafike mbali, waache kuendekeza jeuri na miadarati. Sasa hapo kwenye miadarati bwana, ni kwamba hayo maneno yalikuwa kama vile yalionekana kama amemlenga Harmonize, kwa sababu Harmonize amekuwa akionekana kwamba anavuta sigara fulani hivi. Kwa hiyo sasa ile pale yeye akaichukulia kama miadarati, kitu ambacho watu wengi sana hawakupendezwa nacho, na hata mwenyewe Harmonize hakupendezwa nacho, ikamfanya aingie moja kwa moja katika Insta story yake na kuzungumza mambo mazito kuhusiana na ngada, ambapo amedai kwamba ni kitu ambacho anakitumia Diamond Platnumz. Sasa Diamond bwana ameulizwa swali kuhusiana na hizo accusation kwamba inasemekana kwamba yeye anatumia ngada na vitu vingine kama hivyo, ambapo yeye mwenyewe Diamond Platnumz akadai kwamba kwanza kabisa yeye huwaga hafuatilii kabisa vitu kama hivyo, na katika watu wakiwa wanamjibu au kumzungumzia yeye negatively huwaga take it personal, yani huwaga ajali, anafanya mambo yake. Sasa kitu ambacho kimetokea sasa hivi ni kwamba Diamond Platnumz bwana amezungumza na kudai kwamba vitu ambavyo vinatumika kwa wasanii wa hapa Bongo sasa hivi ni vitu vya kuiga. Akadai kwamba haya mambo ya kuvuta mabange na vitu vingine kama hivyo ni kwamba wanafanya watu wa Ulaya na sometimes wao vinawapendeza, lakini kwa hapa Bongo watu wengi sana wanaoiga au wanaofanya vitu kama hivyo haviwapendezi. So hiyo ilikuwa ni moja kati ya issue ambayo ameizungumza Diamond Platnumz, na pia vile vile imeibua maswali mengi sana. Hebu msikilize.
Kuna wengine wanatumia mabangi zinawapendeza, sio kila mvuta bangi bangi na mkataa, kuna wengine inawapendeza ujue. Ila wewe jiangalie, inakukaa toka uanza kuvuta na sasa hivi unaendelea unarudi nyuma.
Ya hayo ni maneno ya Harmonize ambapo watu wengi sana, sorry, hayo ni maneno ya Diamond Platnumz ambapo moja kwa moja watu wameona kama vile ni vijembe vitupu kwa Harmonize.
Yaani haifai, unajua mimi kwa mimi personal nashauri tu. Mimi sometimes pombe na kunywa. Na sasa hivi sina tangia mwaka jana. Tangia nimetoka Marekani mara mwisho kunywa pombe sijanywa mpaka leo. Mwaka jana mwezi wa 10 ule mpaka leo mwezi wa 3 na miezi takriban 4.
Yeah, so pia vile vile akaongezea Diamond mwenyewe kwamba yeye hata vitu kama hivyo mapombe nini ameacha tokea mwaka jana. So ni kwamba hilo lilikuwa ni swali ambalo lilikuwa limetokea mara tu baada ya mzozo ambao ulikuwa unaonekana mitandaoni wakiwa wanatupiwa na maneno kati yake yeye na Harmonize. Sasa Diamond bwana hakuishia hapo, pia vile vile aligusia kuhusiana na issue ambayo alizungumza katika wimbo wake na wanawaza kwamba kuna sehemu alisema kwamba itakuwaje, anawaza itakuwaje siku video za Rayvanny na Lulu zikivuja, ambapo Zavani alisema kwamba anawaza siku video za Vanny na Lulu zikivuja, je, ndoa itavunjika? Na tunafahamu kwamba kwa sasa hivi bwana Lulu ameolewa na Majizo na huku pia Rayvanny yuko katika mahusiano. Sasa hii issue bwana ikaja ikazua utata kweli kweli, ambapo watu walipodhania kwamba hapo ulikuwa ni mstari ambao unamuhusu Lulu, Lulu yule Elizabeth Michael, ambapo Diamond ameulizwa kuhusiana na hilo, amekanusha na amesema kwamba Vanny labda ni Dulvani alikuwa anamzungumzia, na kwa upande wa Lulu labda ni wakina Lulu wakina Eliza labda ni wakina Eliza wengine ambao yeye anafanya nao kazi pale Wasafi. Kwa hiyo yeye hakutaja ni nani haswa alikuwa anamzungumzia, na hata hivyo pia idea ilikuwa ni kwamba alikuwa tu anawaza, hakuna sababu yoyote ya kumaanisha kwamba ni kweli hivyo vitu vimetokea. Hebu msikilize hapo.
Rayvanny anaweza kawa duli pia.
Sio kwa makini. Alafu yeah, of course naona comment za watu tofauti tofauti, lakini
Yeah, so Diamond mwenyewe amedai kwamba hiyo issue yeye kumtaja Vani katika wimbo wake kwamba amedate na Lulu and then ndoa itavunjika na vitu vingine kama hivyo, amesema kwamba labda ni Lulu Vani.
eti tambo anza kujishuku.
Na kwa upande wa issue ya Elizabeth, ambapo Elizabeth tunajua kwamba ni Elizabeth Michael ambaye ni Lulu, amekanusha pia, amesema kwamba labda ni Eliza mwingine alikuwa anamzungumzia.
Hapo nimesema nawaza Vani na Elizabeth. Kuna Elizabeth wengi, Elizabeth Mponera. Elizabeth Mponera. Sio kwa makini. Kwa makini. Kwa ina maana sasa mtu mimi
Yeah, so hivyo ndo vitu ambavyo amevijibu yeye mwenyewe Diamond Platnumz. Lakini pia kitu kingine ambacho amezungumza ni kwamba kuhusiana na zile tetesi za kwamba Rayvanny bwana ana mpango wa kujitoa katika lebo ya Wasafi, na ametajiwa kitu ambacho kinafanya Rayvanny awepo Wasafi mpaka leo hii ni kutokana na kile kiwango cha pesa ambacho ametajiwa, ambapo inasemekana kwamba ni zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania anatakiwa azilipe kwa ajili ya yeye kupata hatimiliki au za kujitoa, apewe hatimiliki za kazi zake za kimuziki, ili aweze kujitoa katika lebo hiyo. Sasa hiyo pesa hana, na ndio maana Rayvanny yuko pale mpaka leo hii kutokana na mkataba kwamba unambana, anatakiwa alipe kwa ajili ya kujitoa. So Diamond bwana ameelezea kuhusiana na hiyo issue ya kwamba issue ya Rayvanny bwana kutaka kujitoa, ambapo yeye mwenyewe amedai kwamba Rayvanny hana huo mpango na anatumia akili sana kwa kile kitu ambacho anakifanya. Yeye kwanza pia sio mshamba wa umaarufu na vitu vingine kama hivyo. Msikilize hapa Diamond.
unajua sio mwehu, sio mjinga wa fame. Sio mjinga wa kuambia maneno. Kwa sababu maneno unajua unapokuwa safi unaambia maneno mengi sana. Kwa sababu Wasafi ukiingia pale sisi tuna mikakati ambayo tunahakikisha wewe. Kwa sababu lengo lilivyo lazima msanii akue.
Yeah, so kwa mujibu wake yeye Diamond Platnumz bwana amedai kwamba Rayvanny yeye sio mwehu wala sio mshamba wa umaarufu. Hivyo basi kuhusiana na hizo vitu ambavyo watu wanavisema havikuwa na ukweli wowote, na kama ni lebo, Rayvanny ameshafungua lebo akiwa yuko pale pale WCB ambayo inafahamika kwa jina la Next Level Music, lebo ambayo inafanya vizuri. Mwenyewe Harmonize amedai, na msanii wa Rayvanny ambaye ni Mac Voice ni kwamba ameachia ngoma ambayo ameshirikiana na Mbosso, ngoma inapendwa sana huko mtaani. So hivyo ndo vitu ambavyo Diamond Platnumz amevizungumza, lakini pia vile vile amezungumza vitu vingine kibao. Nikisema nivizungumze vyote hapa, of course obviously vitakuchosha kwa namna moja au nyingine, lakini kwa hivi vitu ambavyo Diamond bwana amevisema, ukiwa kama mdau, hebu tuambie hivi vitu unavichukuliaje, umevionaje? Unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.